Kutoka Kisii ni mtu wa Matiang'i kwa ground kama kawaida, timu Matiang'i the sixth. Na mimi nataka niwaambie hapa, hii kelele mnapiga, watu walipewa mapikipiki ni Wakikuyu, sio nyinyi. Nyinyi imbeni tu two term, yenu ishie hapo, sababu Ruto anajua ni nini anafanya hii Kenya. Ruto anajua namba one ni nani muhimu kwa kupiga kura. Namba one, anajua kama kuna mtu muhimu wa kupiga kura hii Kenya ni Mkikuyu, na Ruto anataka ku make sure amewini Mkikuyu. Sasa wewe mwingine unayesema two term, jiulize uko katika category gani? Jiulize uko wapi? Hata kama watu wenu watapata haki ya Mungu, wakizidi wengi ni watu 50, wengine wote ni Kikuyu walipewa hizo vitu. Wewe uko hapa two term, two term na hupewi chochote. Saa hii unapigana hapa, watu walipewa mapikipiki. Wewe uko wapi? Wewe ulipewa nini, ndugu yangu? Pikipiki zimeenda Mount Kenya, pikipiki zimeenda kwa Mount Kenya as a whole, because Ruto anajua ni nani muhimu wa kupiga hii kura Kenya. Nyinyi hampigi kura, nyinyi kazi yenu ni kusema two term, hiyo inaishia hapo.
Yawa.
Ni uongo ama kweli? Kazi yenu tu ni kusema two term na inaishia hapo. Kura kwa mlolongo hamjui, hamjui hiyo. Tafadhali ndugu zangu, na sisi tunawadharau, tunawajua sababu hata saa hii tukienda kwa ballot saa hii Ruto anajua nani atampigia kura. Na mimi nataka niongelee kitu ya ODM. Nimeona leo mmekuwa pale Karen, mmeungana, lakini sisi kama timu Matiang'i, hiyo ni hot air, haituzuii. Nyinyi unganeni tu mpaka na nani, lakini 2027 tunawapeleka nyumbani because mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Rais for free, mahali umeenda hakuna kitu, tafadhali. Na sisi tunataka ukae hapo, sababu hapo ndio tutakushinda vizuri. Si wamezoea kushindwa? Sasa ni nini kigeni kiko hapo? Sababu ndugu zangu, mahali Ruto ameenda ni mahali pa kushindwa, mahali hakuna bahati. Wamezoea kushindwa, sasa hata wakishindwa hawana haja juu wamezoea. Wewe enda kwako kama unataka nimalize. So mimi nataka niwaambie for free, ndugu zangu wa ODM, utaanguka na hao watu William Ruto, na sisi timu Matiang'i tutakuosha asubuhi na mapema. Kwa nini? Sisi tuko na Mount Kenya na Mount Kenya ndio watatuweka kiti hapa Kenya. Tutaona hii yenu itaenda wapi? Haki ya Mungu. Dharau tu Mkikuyu hapa. Wewe sema Mkikuyu ni mtu mjinga, lakini siku atapewa Matiang'i hivi na amweke State House, tutakuwa naye 18. Tutakuona venye unakuja na tunataka handshake. Tutakuona venye unakuja wakati Mkikuyu amebeba Matiang'i hivi amemweka State House, na tunakuja na handshake, tutakupiga kia Mungu vibaya sana.
Yawa.
Sababu hii Kenya lazima mtu ambaye anaitwa Mkikuyu aheshimiwe. Na mimi sio tunapigia Mkikuyu debe, ni history ya Kenya. Bila Mkikuyu unaanguka. Watu wa ODM ukiwa nao unaanguka. Ukikuwa na Mkikuyu unapata. Ukikuwa na mtu wa ODM unafanya nini? Unaanguka. Mambo ya Gachagua nikimalizia. Kama serikali haiogopi Gachagua, mbona mnamtishia? Kama serikali haiogopi Gachagua, mbona msiache Gachagua wakiwa na watu wake kutoka airport? Nyinyi mko na watu wenu. Si muwatume Amerika, mkuje muwaraki venye Gachagua anataka kulakiwa. Wivu ni ya nini? Wivu ni ya nini ndugu yangu na Gachagua? Gachagua hajaua mtu. Gachagua ni Mkenya kama wewe, former president, former deputy president. Akikuja airport anakiwa na watu wake. What is the problem? Gachagua ameenda Amerika, ameenda kuona watu wake, ameenda kuona ndugu zake. Wewe huna hata ndugu yako Amerika, si uende uone ndugu yako Amerika. Ndio ukikuja Kenya ulakiwe kama Gachagua. So mimi nataka niambie the so called government and the broad based government. Achana na Gachagua. Gachagua hajasema anataka kuwa rais sababu wakati haijafika. Sababu sisi hatutaki mambo ya kutesa Gachagua. Gachagua ni Mkenya kama mwingine. So ndugu zangu wa ODM, tafadhali, wacha kinyongo, wacha kuogopa. Gachagua anakuja Kenya na tutamlaki, mpende msipende. Thank you very much.
Enda kwa Matiang'i.